Ni hatari visima hivi, tunachimbia shida. Lakini mtoto akasema akadumbukia hapo. Nyinyi wenyewe serikali mnakuja kutuchukua kwamba mnatuweka ndani kwamba ni makosa yetu. Na makosa ni sio ya kwetu, ni ya kwenu nyinyi wenyewe. Mtoto akidumbukia hapa unawekwa ndani na mtoto ni wa kwako. Eh? Hii si hatari hii jamani. Hii si hatari hii. Tunaomba mtusaidie viongozi. Tunaomba mtusaidie. Watoto wanafia sana kwenye visima. Sio kwamba tunapenda. Hatupendi, ni shida. Tunapata wapi maji?
Sana tunachokisikitikia sisi tunaomba ni maji. Tunasumbuka na maji jamani, kwa kweli. Yaani hadi tunalia. Tunalia sababu ya maji. Tunaondoka saa 1, tunarudi saa 4 ya usiku sababu ya kutafuta maji. Ukiangalia mtoni maji yamekauka. Ukiangalia kisimani maji yamekauka. Sasa sisi tutakuwa wageni wa nani? Mama Samia.
Na kwanza kufua wapige target hapo.
Angalia sasa.
Nyuma kwanza kuongea muongei mnakuwa tumetoa tu.
Subiri mabomba yaje, haiwezekani. Bomba limepita hapo, bomba la maji linapita hapo, mnashindaje kuweka hapo? Hata ile la jumla la serikali watu walipie, watalipia tu, kuliko kwenda kuchota maji huko chini mtoni. Kuna visima hapo watu wanachota maji ya kunywa, visima vichafu sana. Nyerere mkaangalie, mkitoka hapo mkaangalie.
Kwa majina anaitwa ni Alex Joseph Msabaha, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Migazini. Kama ulivyokuja kufuatia changamoto kuhusu maji, mtaa Migazini una eneo kubwa. Yaani linaanzia maeneo ya daraja la Kashaulili na tunaenda kukutana na Mtapenda. Lakini shida kubwa ya mtaa huu hasa eneo la kuanzia relini Mlimani City ni maji.
Kuna kina huko.
Mtazama kwenye tope.
Engineer Aido Richard, mhandisi wa mamlaka ya maji upande wa uzalishaji maji. Tumepata ugeni wa waandishi wa habari wakileta malalamiko ya uhitaji wa maji kwa wakazi wa Mnazi Mmoja na Mlimani City. Kitu ambacho kinatuchelewesha ofisini ni kukosekana kiungio, maana naona ni kiungio kimoja hapa ndio hakitakuwepo ofisini. Maana bomba hili ni la inchi 8, utoe inchi 8 uende kwenye inchi 2, hiyo rejuza haitakuwepo ofisini. Lakini ni kitu ambacho kinapatikana ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ni wahakikishie wananchi wakisha fanikisha hilo, sisi ndani ya mwezi mmoja tutawapatia. Kisha ofisi ya huku Mnazi Mmoja, ofisi ya kijiji kisha tupatie eneo la gati, ndani ya mwezi mmoja tutawaletea huduma ya maji.
Tunakwenda yale maji ya bwawa la Milala yatakuwa hayaji kama yalivyo, yani yakija machafu na nini, watakuwa na sehemu ya kuyatibu, kuyachuja, kuyawekea madawa, kuyasafisha ili yaenee katika eneo kubwa zaidi. Lakini wakati huo huo wenzetu wa hiyo ni MUWASA ambayo itahakikisha maji yanasambaa katika maeneo mapana zaidi, Lembo, wapi wapi.